Sasa inakuwaje mtu anamuua mke wake au mume wake au rafiki yake au anampindua rafiki yake? Tumeona hata katika siasa marafiki wanaanza kugombana, waliingia pamoja kwenye madaraka, walipambana, afu baadaye wanageukana.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu kinachomfanya mtu awe rafiki ni kitu kinaitwa character and attitude ambayo inaweza ikabadilika. Kwa hiyo mtu anakuwa rafiki kama attitude na character yake kwako inakujenga, lakini character yake ikianza kuwa ambayo inataka kuangamiza, sio rafiki tena, ni adui.
Mm. Mm.
Ina maana wewe kwenye urafiki usiangalie tumeishi na mtu kwa muda gani. Angalia, je, character yake na attitude yake ina lengo la kunisaidia?
Mm.
Kwa hiyo character ikibadilika tu, hata urafiki unabadilika, unakuwa ni uadui. Na ndio hapo unakuta mtu yuko tayari kumchinja mwenzake, kumkata mwenzake na kumfanyia kitu kibaya kwa sababu sio tena rafiki.
Mm.
Na ndio maana napenda sana wimbo, ni wimbo wangu namba 1, Enemies, kwa sababu unaeleza kwamba katika maisha inabidi tu ukubali ifike kipindi uwe na uwezo wa kuishi na maadui na uwapende maadui, kwa sababu character za watu zinaweza zikabadilika na you are out of control.
Mm. I love my enemies. Sasa inabidi kesho tupate nafasi uende kufafanua zaidi.
Hasa hiyo mtu anatokaje kwenye urafiki anaingia kwenye uadui, na unaweza ukatoka kwenye uadui pia ukaingia kwenye urafiki.
Mm. Ha, hiyo itabidi hiyo kesho. Rafiki ya nadra hiyo kutokea uadui mnakuja kwa marafiki.
Ipo kubwa sana. Inawezekana kabisa.
Wow.
Kama mtu alikuwa hakuelewi, unajua mtu anaweza kusikia maneno kuhusu wewe akaanza kukuchukia.
Mm. Mm. Mm.
Anapokaa na wewe anashangaa kwamba huyu ndio Rita.
Mm. Kutoka.